Mimi kwa majina naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East, na leo tumejumuika hapa kwa sababu hii si karamu, hii ni kilio. Aaron Cheruiyot ni senator wa Kericho, pia ni majority leader pale katika bunge la Seneti. Na Cheruiyot ni mtu mkubwa kwa sababu ana sikio la rais. Kwa hivyo anapokuja hapa kuanza kufanya mikutano, tunajiuliza, Aaron ambaye wewe ni majority leader, umetumwa na nani? Hilo ndilo swali ambalo tunajiuliza. Na pili, huwezi toka kwenu wewe uje Nakuru kuanza kutuambia vile tutafanya. Kwanza tunauliza IEBC, hii mass transfer ya voters iangaliwe. Umekuja tunasikia kwamba ati mnapanga vile mtatoa watu Narok, vile mtatoa watu Kericho, vile mtatoa watu Baringo, ati ili muje na mtazamo ya kwamba ati mtaweka watu ya kabila moja ati waweze ati Senate, governor na women rep. Sisi hata hatuogopi, tunakwambia panga laini yako na sisi tupange yetu, tuonane 2027, kwani kuna nini? Kwa hivyo watu waache kufanya mikutano ambayo ni ya kikabila. Wakati Riggy G anakuja, tunaambiwa ndio huyo, ndio huyo mchochezi amekuja. Mbona wakati wewe unakutana sisi hatuiti mchochezi? Mbona wewe wakati unakuja hakutumwi polisi? Mbona wakati unakuja wewe upigwi tear gas? Na ndiposa tunasema ya kwamba hii ni Nakuru na Nakuru ni ya kabila zote, na hakuna mtu ambaye ataambia mwingine wewe fanya hivi ama fanya hivi. Kwa hivyo kama mtu ametoka kwao kwa jukumu la kuhakikisha ya kwamba ati watafanya hivi na hivi, hiyo haiwezekani. Lakini tunamwambia wewe, kama mna gavana wenu panga, kama mna seneta wenu panga, kama mna women rep yenu panga, na sisi tujipange, na tusiambiwe na mtu ati sisi ni nini, ni wa kabila. Kwa hivyo nyinyi pangeni yenu, sisi tutapanga kama ni governor akiwa Mkikuyu tunaweka, kama hata deputy governor ni Mkikuyu tunaweka, kwa sababu nyinyi hamwezi kutuonyesha ya kwamba nyinyi mtafanya mikutano usiku na sisi ati tukae. Na ndiposa tumeshukuru viongozi kwa sababu ya jambo. Tunaambia rais, rais, wewe rekebisha mtu huyu wako, wewe mrekebishe, mwambie ya kwamba hii Nakuru sisi tumeishi kwa amani. Kimani Ngunjiri yuko hapa, amefanya kazi kubwa ya kutuweka pamoja. Naye women rep ambaye ndiye mama cohesion, wewe unajiita cohesion alafu unaenda mikutano ya kikabila. Sasa ni cohesion gani? Ama wewe unatuambia namna gani? Ama wewe vocabulary yako na dictionary yako inasemaga cohesion ni nini? Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tuheshimiwe. Na Nakuru ni ya nani? Ni yetu sisi zote. Na tunasema ya kwamba na viongozi ambao tuko, sisi hatutaruhusu. Assembly tuko. Juzi tunaona watu wanaitwa wanaenda kwa PS. MCA wengine wanaitwa wanaenda huko. Haya wengine, kwani sisi hatujachaguliwa? Kwa hivyo tumesema ya kwamba kama ni elected, ward zote ziwe treated equally. Na jana nimeona governor pia akilalamika. Governor, unajua wewe governor unapenda kusmile. Una smile mpaka wakati wewe umewekwa mkuki kwa macho. Tunakwambia don't, wewe kuna wakati wa kusmile na kuna wakati ambao si wa nini? Wa kusmile. Kwa hivyo governor, wewe tumekuja tumekwambia mara nyingi, wewe usiwe mtu ambaye atachukua msimamo huu na kama unasema Gachagua ni mbaya, pia sema Aaron Cheruiyot ni mbaya. Na Kenya hii tunaambia hata Gachagua wacha aku. Sisi mtisiwaambie ati wewe Gachagua ni mbaya na wewe huku unakuja. Na ndipo tunasema hata Gachagua akuje, yeye ni Mkenya kama wengine. Na hatutaki kukorogwa. Aaron Cheruiyot, kaa kwako. Si juzi mumeimpeach governor. Kaa huko na you are impeached governor. Ama rĩtwa njĩtagwo Karanja na ndĩ MCA wa Naivasha East. Ũmũthĩ tũkire haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wĩtagwo Aaron Cheruiyot. Aaron Cheruiyot nĩ senator wa Kericho kũrĩa mahagũrire gavana wao, mathĩna mamaingĩra. Rĩu orĩte kũu agoka gũkũ, agoka ere andũ atĩ a Naikuru atĩ mekũrehe andũ kuma Narok Kalenjin yao, marehe Kericho, marehe Bomet, marehe Baringo, atĩ magaikia gũkũ nĩgetha gavana akorwo e wao, women rep akorwo e wao, senator akorwo e wao. Tũramwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, ona tũtirĩ na guoya noguo ũrenda, ona akĩrĩ wega ona ũgĩtwehereria mũrigo. We tũrenda banga aku.
Na ithuĩ tũbange kĩ aitũ tuonane kũrĩa Eldoret rĩ, kwĩ Gĩkũyũ aingĩ mũno na tũtiũragia kũu, gũtirĩ twakora atĩ gavana nĩ Mũkalenjini nake deputy governor nĩ Mũgĩkũyũ. Kũu rĩ mwĩkaga atĩ Kalenjini atheri. Rĩu ona gũkũ reheni tuonane mũndũ kwa mũndũ, na tũkera nake gavana atĩrĩ, ndĩronire gavana akĩaria ũhoro ũyũ, na gavana aria ũhoro ũyũ agĩcimaira, mũndũ acimairaga na nyoka, wengera nyoka magego na nĩgũkũmeria ĩrakũmeria. Koguo ithuĩ ũrĩa tũraiga nĩ ũũ, tũraiga atĩrĩrĩ, onawe gavana, we ũracimairwo rĩrĩa ũrabangĩrwo, maigĩte andũ aya megũkweheria na arĩa angĩ, no ithuĩ tũkaiga atĩ ithuĩ tũtirĩ aritu. Tũraiga atĩrĩrĩ, Aaron, nĩ twagĩkuona, na tondũ we wĩ majority leader rĩ, tũrenda kũria president atĩrĩrĩ, president ũtũmĩte mũndũ ũyũ atũnyarire. Koguo tũraiga atĩ okorwo ũcio nĩguo policy ya thirikari, okorwo kũu nĩkuo gũthiĩ Singapore, ndũreke tuonanĩre njĩra tũmenye Singapore ĩha gatagatĩ-inĩ kau. Koguo tũrakwĩra rete reheni yanyu na ithuĩ tũrehe itũ, kuma igũrũ nginya kĩanda, tũkũnyitana na kabira ici na twĩkĩre andũ aitũ. Mũtingĩtinda mũgĩtũtica mũgĩtũtica mũgĩtũtica. Nawe gavana tiga gũtinda ũgĩtheka, tiga gũtinda ũgĩtheka atĩ ũrathiĩ harĩa ũkaria, ndwarie ũiguĩkane na ithuĩ tondũ twĩho, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, andũ amwe nĩkĩo tũramera nĩ one term. Kitu moja, kuna kitu ambayo harĩ ũndũ tũkuga one women rep wa Naikuru etagwo Chelule, oka gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ atwĩra niĩ njĩtagwo Chelule Wanjirũ. Angĩkorwo wĩtagwo Chelule Wanjirũ rĩ, ũratũbangĩra mĩcemanio ũtukũ nĩkĩ? Angĩkorwo wĩ Wanjirũ ũgoka ũkaingata andũ, nĩ Chelule Wanjirũ ũrĩkũ ũcio ũrabangĩra Agĩkũyũ kĩ thĩna? Na tũkaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwatwĩrire ruma Uhuru, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩtwĩra kĩ, rĩu mũratwĩra ruma Gachagua. Aaron Cheruiyot okorwo ndarorio rĩ, twera Gachagua onake oke kũ gũkũ, nĩ Mũgĩkũyũ ta kĩ ta ithuĩ. National Integration Commission ya Kobia tumeambia mara mia na tukasema ya kwamba hizi constitutional offices zinakaa kama puppet, they are controlled from a certain quarter. Ziko hapo in actual sense, wao ni kama British Bulldog ambaye haina meno. So hata kuambia Kobia hata shika, hata miaka yake sijui kama siku hizi anaelewaga. Kwa hivyo zile tunasema ya kwamba ni Kobia, hiyo ni shughuli yake. Kama sisi tumesema, tumesema. Si governor alisema, hiyo ndio kuripoti, tumeripoti. Leo sisi tumesema, tumeripoti. Nayo hii ya IEBC tunaiambia ya kwamba ifuate sheria. Hii mambo ya mass transfer of voters, kana kwamba kwani huko hakuna watu. So tunasema ya kwamba IEBC ijue ya kwamba mass transfer of voters is illegal. Tunasema ya kwamba na wakijaribu wajaribu, sisi hatuna shida, na kwa hivyo Kobia afanye kazi yake na tuone akishughulikia hiyo. Aone tuone akishughulikia. Si watu wameripoti kuhusu ile ya Othaya wamefanya nini? Si watu wameripoti vile hiyo, ndipo tunasema hii sio Othaya, huku ni Nakuru.